Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anara quluba ibadihi almuttaqina binuri kitabihi almubin wa ja'ala alqur'ana shifaa'an lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lilmu'minin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wa ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad النبي العربي الأمين الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunaendelea kutabaruk na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa bado tumo ndani ya Suratun Nisa'i, tulisimama jana katika aya ya 78 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik qul kullun min indillah fama lihaulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Hiyo ni aya ya 78 Suratun Nisa ambayo jana tulisimama hapo. Ili tuunganishe na maelezo yafuatayo. Allah Azza wa Jalla anasema ainama takunu, popote pale mtakapokuwa, ay fi ayi makanin, pahala popote pale mtakapokuwa, ndo ainama takunu, popote pale mtakapokuwa, yudrikumul mautu, umauti kifo kitawakuteni. Sawa sawa mulikuwa juu ya ndege, mulikuwa baharini, mulikuwa barabarani, mulikuwa majumbani, mulikuwa mashambani. Umauti hauna pahala ambapo hauwezi ukafika. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mulikuwa katika ngome iliyo madhubuti. Walau kuntum ay walau tahassantum minhu bilhusuni almania, hata kama mulijikinga na huo umauti katika kinga imara. Nenda ukatibiwe London, katibiwe sijui Ulaya, katibiwe sijui Marekani, wakati ukishafika umauti lazima umkute mtu. Sasa Allah Azza wa Jalla anasema wa in tusibuhum hasana, wanafiki ikiwapata neema wakashinda katika vita, wakapata ngawira, Wakapata mafanikio, yaqulu hadhihi min indillah, wanasema mafanikio haya yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tusibhum sayyi'a, endapo litawafika tatizo, dhara, ukawafika ubaya, yaquluna hadhihi au yaqulu hadhihi min indik, wanasema matatizo haya bwana yamesababishwa na Muhammad, wewe Muhammad ndiye chanzo. Na hii ndiyo kauli ya wapinzani wa mitume tokea nyuma. Firauni na watu wake waliwahi kumwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam kipindi kile walipopatwa na ukame, Allah anasema wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'ah, wakifikwa na matatizo wakawa wanamsukumia kwamba nuksi hii imesababishwa na Musa na wafuasi wake. Allah anawaambia Muhammad, waambie hao, qul kullun min indillah, kheri, shari, wema, ubaya, vyote hivyo vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Famali haulai alqaumi, wana nini watu hawa? Wana nini hawa wanafiki? La yakaduna yafqahuna haditha, hawakaribii kuyafahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo tulisimama jana. Leo tunaendelea na aya ya 79. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma asabaka min hasanatin famin Allah wama asabaka min sayyi'atin famin nafsika wa arsalnaka linnasi rasula wakafa billahi shahida. Allah azza wa jalla anawaambia hawa wanafiki ambao waliokuwa wananasibisha ubaya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakipatwa na neema wanainasibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ma asabaka min hasanatin, chochote kile kinachokupata katika wema. Neno hasana maana yake neema, fadla yoyote, jambo lolote lile zuri. Ma asabaka min hasana, chochote kile kinachokupata katika wema, famin Allah, wema huo unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikuta umefanikiwa katika maisha, una nyumba moja mbili tatu, una kiwanja, sijui una mashamba, una cheo, una mali, ujue kwamba neema hiyo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukasema kwamba hii nimeipata kwa ujanja wangu na akili yangu. Hiyo itakuwa ni ile dhana ya Qarun. Qarun alipopata mali alisema innama utituhu ala ilmin indi, mali hii nimeipata kutokana na elimu yangu. Kwa hiyo ma asabaka min hasanatin, neno hasana moja ya tafsiri yake ni neema. Kule tunasoma kule, wa minhum yaqulun wa minhum man yaquluna rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mola wetu tupe duniani neema, wa fil akhirati hasana, na akhira tupe pepo. Hasana ya kule ni aljanna, hasana ya duniani ni neema, hasana ya akhira ni kuipata pepo. Kwa hiyo ma asabaka min hasanatin, hakuna chochote unachokipata katika neema, famin indillah au famin Allah, neema hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ulipata mali, ujue mali hiyo imetoka kwa Allah. Kama uliupata umri mrefu, wanaondoka watu wadogo wadogo, vijana wadogo wadogo wanakufa, wewe miaka inakwenda bado upo hai, hiyo ni neema inayotoka kwa Allah, na wala usiseme kwa sababu wewe unachukua tahadhari sana, unajitunza sana, unachunga sana afya. Hiyo ni neema min indillahi subhanahu wa ta'ala. Wama asabaka min sayyi'atin, na chochote kile kinachokupata katika ubaya na matatizo, famin nafsik, hayo matatizo yanasababishwa na nafsi yako wewe mwenyewe ndiye sababu. Kule Allah anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, uharibifu umedhihiri bara na baharini kwa sababu ya yale wanayoyafanya watu kwa mikono yao. Kwa hiyo wama asabaka min sayyi'a, na chochote kinachokupata katika ubaya, ukafikwa na hali ngumu ya maisha, ukafikwa na ukame, famin nafsika, hilo linasababishwa na nafsi yako wewe mwenyewe. Imamu anasema alkhitabu, maelezo haya aliposema ma asabaka min hasana wa ma asabaka min sayyi'a, ndiyo khitab. Alkhitabu, maelezo haya likulli sami'in, yanakwenda kwa kila mwenye kusikia, kila Muislamu, kila mwanadamu. Ai, kwa maana ma asabaka ya insan, hakuna linalokufika ewe mwanadamu, min ni'matin, miongoni mwa neema, wa ihsanin, na ukapata wema, famin Allah, basi ujue wema huo na neema hiyo inatoka kwa Allah, tafaddulan minhu, ikiwa ni fadla kutoka kwake, wa ihsanan, na ni ihsani kutoka kwake, wa mtinanan, na ni kuneemesha, wa mtihanan, na ni mtihani. Ukipata neema usidhanie kwamba Mungu amekupenda. Umepewa neema ikiwa pia ni mtihani, unajaribiwa, tabia zako zijulikane, moyo wako ujulikane, utakuwa na uwezo wa kuwasaidia watu juu ya neema hiyo, au utawadharau watu kwa sababu wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema. Kwa hiyo miongoni mwa natija hatimaye ya neema ni imtihanan. Mtu akipewa neema amejaribiwa. Ukipewa mali umejaribiwa, ukipewa cheo na umejaribiwa. Watakuja watu wenye mahitaji kwako wewe, je, utawasaidia au utawadharau kwa sababu wewe una cheo? Umepewa mali, je, utaisaidia jamii yako au ndio utawadharau na kuwaona wajinga kwamba hawajui kutafuta? Umepewa ilmu, je, ilmu yako watanufaika nayo watu au utabaki nayo mwenyewe na kujiona wewe ni bwana mkubwa? Ndiyo maana hapa imamu amesema ma asabaka ya insan, chochote kile utachokipata ewe mwanadamu, min ni'matin, miongoni mwa neema, wa ihsanin, na ihsani, famin Allah, neema hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tafaddulan minhu, ikiwa ni fadla kutoka kwake, wa ihsanan, na ni ihsani, wa mtinanan, na ni kuneemeshwa, wa mtihanan, pia ni mtihani, unajaribiwa. Kwa hiyo yule aliyepata neema asiangalie tu kwamba nimependwa na Allah, pia anatakiwa ajue kwamba amepewa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe una mali alafu una familia maskini, watu wanakuangalia familia yako unaisaidiaje? Hiyo ndiyo tafsiri ya ma asabaka min hasanatin famin Allah. Aliposema wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsika, na chochote kile utachokipata katika ubaya kinatokana na wewe mwenyewe. Imamu anasema wama asabaka min baliyatin wa musibatin, chochote kile utachokipata miongoni mwa balaa au msiba, Famin indika, balaa hilo, msiba huo unatokana na wewe mwenyewe. Kwa nini? Liannaka sababu, kwa sababu wewe ndiye sababu, fiha, katika kupatwa na balaa hilo, bimartakabta bidhalika, kwa kile ulichokifanya. Kwa mfano, ukame unapoingia katika miji hii, jua likawa kali, mvua hazipo, sababu ya ukame huo ni sisi wanadamu kwa yale madhambi tunayoyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzuilia mvua. Tunakumbuka kule watu wa Nuh, watu wa Nuh walipompinga mtume wao, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaufunga mvua mpaka akawaambia istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani kwamba mabalaa yote haya yanasababishwa na sisi wenyewe kutokana na yale maasi tunayoyafanya lailan wa nahara, usiku na mchana. Allah Azza wa Jalla baada ya kuyaeleza hayo yanayomfika mwanadamu akasema, wa arsalnaka linnasi rasula, na tumekutuma Muhammadi kwa watu wote hali ya kuwa ni mtume. Wa arsalnaka, na tumekupeleka linnasi, kwa watu wote. Neno annas hiyo ni lam inayofidisha istighraq aljins, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa kwa watu wote, tofauti na manabii waliopita. Manabii waliopita walikuwa wanapelekwa kwa watu maalum. Sayyidina Isa alipelekwa kwa wana wa Israeli, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum. Kumbuka pale aliposema Isa mwana wa Maryam, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi tu. Lakini wa arsalnaka linnasi, annas maana yake ni watu wote. Wa arsalnaka linnasi rasula, asili yake ilikuwa wa arsalnaka rasulan linnasi, tumekutuma hali ya kuwa ni mtume kwa watu. Lakini wa arsalnaka linnasi rasula, tumekutuma kwa watu kuwa ni mtume, kana kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anataka kusema kwamba utume wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama umeletwa kwa watu tu, kwa sababu ndio wanaonekana. Lakini usije ukauliza, kwani majini sio mtume wao? Hapana, Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka majini ni mtume wao. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah aliposema wa arsalnaka linnasi rasula, haina maana kwamba Bwana Mtume utume wake unaishia kwa watu tu, utume wake unakwenda mpaka kwa majini. Majini wametakiwa waitekeleze Qur'ani na amri zake, na ndiyo maana katika sura ile wale wanasema ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi watu wetu, enyi kaumi yetu, muitikieni mlinganiaji wa Allah, na dai Allah huwa Rasulullahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Allah anasema wa arsalnaka, na kwa hakika tumekutuma na kukupeleka linnasi, kwa watu wote, rasula, hali ya kuwa ni mtume. Wakafa billahi shahida, na inatosha kabisa Allah subhanahu wa ta'ala kushuhudilia kwamba wewe ni mtume wake, hata kama itakuwa watu wanakupinga sio mtume. Aya hiyo Wakafaa billahi shahida, maana yake hata kama watu wote watamkataa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakasema Muhammad siyo mtume, siyo hoja. Mwenyewe aliyemtuma anathibitisha kwamba yeye ni mtume. Wakafa billahi shahida, yatosha kabisa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mwenye kushuhudilia utume wako. Sheikh anasema akifasiri hiyo aya, wa arsalnaka linnasi rasula wakafa billahi shahida, anasema wa arsalnaka ya Muhammad, na tumekupeleka ewe Muhammad, rasulan linnasi, ni mtume kwa watu wote, ajma'in. Hiyo ni taukidi, watu wote, biduni listithna, bila ya kuvua. Kwa hiyo akiwa Yahudi mtume wake ni Muhammad, akiwa Mkristo mtume wake ni Muhammad, na Waislamu mtume wao ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama vile aya inavyosema wama arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nadhira walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Katika suratu Sabai Allah anasema wama arsalnaka illa kaffatan linnas, na Muhammad hatujakupeleka isipokuwa kwa watu wote. Hii ndiyo maana ya Allah kusema wa arsalnaka linnasi rasula, wa arsalnaka linnas rasula. Anasema Imamu, wa arsalnaka ya Muhammad, na tumekupeleka ewe Muhammad, rasulan, hali ya kuwa ni mtume, linnasi ajma'in, kwa watu wote, tublighuhum sharai Allahi, uwafikishie sheria za Allah. Wa hasbuka, na yatosha kabisa, an yakuna Allahu shahidan ala risalati, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kushuhudilia utume wako, hata kama watu watakasema wewe sio mtume. Na ummati Muhammad umegawika katika makundi mawili, kuna ummatu da'wa na ummatul ijaba. Kuna umma wenye kulinganiwa na ummatu da'wa ni ule ambao bado mpaka sasa hivi hawajaingia katika Uislamu, alyahud, an-nasara, alwathaniyuna, wale wanaoabudia masanamu. Hawa wanaitwa ummatu da'wa, ni umma wenye kulinganiwa. Lakini kuna ummatu al-ijaba, umma uliomuitikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na umma huu ni ule umma wote uliokubali kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa kwa watu wote. Lengo nini? Kuwafikishia sharai Allah, sheria za Allah. Na mwenyewe Allah anasema wahasbuka, ya kutosha ewe Muhammad, an yakuna Allahu, Allah kuwa shahidan ala risalatika, kwamba yeye ndiye anayeshuhudilia utume wako. Kwa hiyo hata kama dunia nzima itapinga kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam si mtume, aya hii imekuja kumaliza habari zote. Wakafa billahi shahida, yatosha kabisa Allah kuwa mwenye kushuhudilia utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah baada ya maelezo hayo sasa anakuja kuwavutia Waislamu juu ya kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Qur'ani hii zimekuja aya nyingi sana zinazotaka taa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwezi ukamtii Allah kama hukumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ndiye aliyetumwa na Allah alete ujumbe huu. Kwa hiyo wale wanaodai kwamba sisi hatufuati isipokuwa Qur'ani, kulikuwa na watu humu wanaitwa rakaa mbili, wanasema wao ni Qur'aniyuna, wanafata Qur'ani tu, hawataki hadithi na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwezi ukafasiri Qur'ani, huwezi ukaielewa Qur'ani bila ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani inafasiriwa na ahadith ar-rasul. Kwa hiyo kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo dini. Ukisema mimi sitaki hadithi za Mtume, maana yake wewe hutaki kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ukikataa kumtii Mtume ni kafir, kwa sababu Qur'ani yenyewe ndiyo inayotoa wito wa kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema man yuti'i rasula faqad ataa Allah. Man yuti'i rasula, yoyote yule atakayemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad ataa Allah, huyo amemtii Allah. Allah taa yake ameiweka katika taa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukimtii Mtume ndio umemtii Allah, na ukimuasi Mtume umemuasi Allah. Imamu anasema man ataa amra rasuli, yoyote yule mwenye kuitii amri ya Mtume, qala Rasulullah au faala Rasulullah, Mtume kasema, Mtume kafanya, amara Rasulullah, Mtume kaamrisha, naha Rasulullah, Mtume amekataza. Man ataa amra rasul, yoyote yule atakayeitii amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad ataa Allah, huyo bwana amemtii Allah. Kwa nini? Liannahu muballighun anillahi, kwa sababu huyu mtume huyu anafikisha ujumbe kutoka kwa Allah. Sasa ukisema mimi maneno ya mtume siyataki, maana yake na Qur'ani hauitaki, kwa sababu yeye ndiye aliyekufikishia Qur'ani, akakwambia Allah anaamrisha sala, na yeye ndiye akasema swala ya adhuhuri rakaa 4. Haya maneno ya mtume. Qur'ani haikusema rakaa 4 swala, haikusema adhuhuri alasiri rakaa 4, haikusema Qur'ani. Mtume ndiye aliyesema alasiri rakaa 4, magharibi 3, isha 4, fajri 2. Utasoma Qur'ani yote kuanzia Suratul Baqara mpaka Suratul Fatiha, huwezi ukaona kuna aya inayosema sala ya adhuhuri rakaa 4. Kwa hiyo atakayekataa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyo ameikataa Qur'ani. Hawezi akaona namna ya ugawaji wa zaka. Qur'ani haikusema. Kwenye Qur'ani hakuna aya inayosema uwezi ukakusanya matara kati ya shangazi na mpwawe, hakuna. Qur'ani imekataza tu antajmaa baina al-ukhtayaini, ni haramu kukusanya kati ya madada wawili, lakini haikuna aya inayosema kwamba huwezi ukaoa mama mdogo na mwanawe au mpwa na shangazi yake, haya hakuna. Lakini hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zikaja zikafafanua, zikaharamisha. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anasema man ataa rasula, yoyote yule atakayemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad ataa Allah, hakika mtu huyo amemtii Allah. Imamu anafasiri man ataa amra rasul, aliposema man ataa rasula, sisi hatutii dhati ya mtume, tunatii maamrisho yake, sio dhati. Hatumtii mtume kama mtume, tunatii zile amri zake. Na ndio maana Sheikh hapa akasema man ataa amra Allahi, man ataa rasula, man ataa amra Allahi, ay man ataa amra rasul, yule atakayetii amri ya mtume, faqad ataa Allah, huyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu mtume muballighun anillahi, yeye anafikisha ujumbe kutoka kwa Allah. Ukisema Muhammad muongo, maana yake umesema Qur'ani ni uongo, kwa sababu yeye ndiye aliyetufikishia hii Qur'ani. Waman tawalla, Na yule atakayepuuza ujumbe wa Allah, waman tawalla, na yule atakayepuuza taa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa hayupo tayari kumtii Mtume, akawa hayupo tayari kuufuata Uislamu, fama arsalnaka alaihim hafidha, Muhammadi, hatujakupeleka juu yao kuwa ni wenye kuwatunza na kuwasimamia. Wewe jukumu lako ni kufikisha ujumbe. Wametekeleza fabiha wa ni'ma, hawakutekeleza wewe huna lawama. Waman tawalla, na yoyote yule atakayeyapa nyongo mafundisho ya Mtume akayapuuza, akasema mimi sipo tayari kumtii Mtume, fama arsalnaka, hatujakutuma Muhammad, alaihim, kwa hao, hafidhan, kuwa ni mwenye kuwatunza na kuwasimamia, sio jukumu lako. Imamu anafasiri akisema waman a'rada an ta'atika, na yoyote yule atakayepuuza kukutii wewe, akawa hayupo tayari kukutii, fama arsalnaka ya Muhammad, hatujakutuma ewe Muhammad, hafidhan, mwenye kuwatunza hao, hafidhan li'amalihim, mwenye kuwatunza matendo yao, wa muhasiban lahum alaiha, na ni mwenye kuwahesabu juu ya hayo matendo. In alaika illa albalagh, haikuwa kwako wewe isipokuwa kuufikisha ujumbe. Kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kufikisha ujumbe wa Allah, ama kutekeleza hao waliofikishiwa na kutotekeleza, hilo si jukumu la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anaendelea kusema wayaquluna taa, wayaquluna, na wanasema wanafiki, wayaqulun, na wanasema wanafiki, taatun, kwamba jambo lako Muhammadi ni lenye kutiiwa. Ndio maana ya wayaquluna taa. Wayaquluna, na wanasema wanafiki kukwambia Muhammadi, taatun, jambo lako ni lenye kutiiwa na lenye kusikilizwa. Fa idha barazu min indika, na wanapotoka mbele yako. Fa idha barazu, na wanapoondoka, min indika, mbele yako, bayya taifatun minhum, wanapanga, bayya taifatun minhum, wanapanga kundi miongoni mwao, ghaira alladhi taqul, lile ambalo wewe usilolisema. Ina maana wanafiki walikuwa na tabia, wakiwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wanaonesha utiifu kwamba tumekutii, amri yako ni yenye kutekelezwa, lakini wakishaondoka usiku wanakutana, wanapanga mikakati dhidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Allah anasema wayaquluna taa, na wanasema amri yako ni yenye kutiiwa. Fa idha barazu min indik, na wanapoondoka kutoka mbele yako, bayya taifatun minhum, wanapanga kundi miongoni mwao, ghaira alladhi taqul, siyo yale uliyoyasema. Wao wanapanga mengine kabisa. Imamu anasema wayaqulu almunafiquna, na wanafiki wanasema amruka ya Muhammad, jambo lako au amri yako ewe Muhammad, taa, ni yenye kutiiwa, ni yenye kusikilizwa. Kaqauli alqail, kama vile anavyosema msemaji, sam'an wa taa, ni mwenye kusikilizwa na kutiiwa. Lakini fa idha kharaju min indika, wanapotoka mbele yako, dabbara jama'atun minhum, wanapanga kundi katika wao, ghaira alladhi taquluhu lahum, kile ambacho sicho ulichokisema kuwaambia wao. Wa huwa alkhilafu, na wanachopanga chenyewe ni kutofautiana na wewe, wal isyan, Liamrik, na kuasi amri yako. Hii ndio maana ya kusema wayaquluna taa, na wanasema wanafiki kwamba jambo lako na amri yako ni yenye kutiiwa. Fa idha barazu min indik, na wanapotoka mbele yako, bayya taifatun minhum, wanapanga kundi miongoni mwao, ghaira alladhi taqul, silo lile ambalo ulilolisema wewe. Kama ulipanga jamani, tutoke kwenda vitani, wao wanakubaliana kwamba hakuna kwenda mtu vitani hapa. Mtume amesema tutoe sadaka, wanasema hapana, hapa hakuna mtu kupeleka sadaka kwa Muhammad. Kwa hiyo wao wanapanga kinyume na yale ambayo aliyoyapanga Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema wallahu yaktubu ma yubayitun, Allah anayaandika yale wanayoyapanga dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, yaktubu, anayaandika ma yubayitun, yale wanayoyapanga. Anayaandika vipi? Yaamuru lhafadhata, Allah anawaamrisha malaika wenye kuhifadhi mambo. Ndio uandikaji wa Allah, sio Mungu anaandika. Yaamuru alhafadha, anawaandika wale malaika wanaohifadhi mambo, bikitabati fi sahaifi a'malihim, kuandika katika kurasa za matendo yao, liyujazu alaihi, ili wapate kulipwa kwa hayo walioyasema na kuyafanya. Allah azza wa jalla anamwambia mtume wake, fa'arid anhum, wapuuze hao wanafiki. Fa'arid anhum, wapuuze wanafiki, watawakkal ala Allah, na jambo lako litegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'arid anhum bimaana isfaha anhum, wasamehe kwa yale wanayoyapanga. Wafawidh amraka ila Allah, na liegemeze jambo lako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wathiq bihi, na mtegemee yeye, muamini Allah kwamba atakulinda. Vitimbi vya wanafiki havitakuwa na uwezo wa kukudhuru. Wakafa billahi wakila, yatosha kabisa Allah kuwa ndiye mwenye kutegemewa. Wakafa, na yatosha, billahi, kwa Allah tu, wakila, kuwa ndiye mwenye kutegemewa. Ai, kwa maana fahuwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika, yantakimu lak, atawaadhibu kwa ajili yako, minhum, hao. Wakafa bihi nasiran, na yatosha kabisa Allah kuwa ni mtetezi, wa muinan, na ni mwenye kutoa msaada, liman tawakkala alaihi, kwa yule mwenye kutegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya maelezo hayo Allah subhanahu wa ta'ala, thumma ataba ta'ala almunafiqin, kisha Allah akawalaumu wanafiki bil'iradi an tadabburi fil Qur'ani, kwa kule kupuuza kutoizingatia Qur'ani, fi fahmi maanihi, katika kuyafahamu maana yake, almuhkama, yaliyo imara, wa alfadhihi, na yale matamko yake ya Qur'ani, albaligha, yaliyo na ufasaha. Fa fi tadabburihi, katika kuizingatia Qur'ani, yadhharu burhanuhu, ndiyo hoja ya Qur'ani inajitokeza na kudhihiri. Wayasta'u nuruhu, na inang'aa nuru ya Qur'ani, wa bayanuhu, na ufafanuzi wake. Kwa hiyo aya inayokuja mbele wanalaumiwa wanafiki. Allah anasema afala yatadabbaruna alquran, kwa nini wanafiki hawaizingatii Qur'an? Afala yatadabbaruna alquran, kwa nini wanafiki hawaizingatii Qur'ani? Kwa hiyo Qur'ani inatakiwa isomwe bitadabbur, kwa mazingatio. Usisome ule usomaji wa khitma tu papa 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 tumepita. Lazima yazingatiwe yale yaliyokuja ndani ya Qur'ani, miongoni mwa mawaidha na hukumu mbalimbali na visa vilivyokuja ndani ya Qur'ani. Visa vilivyoelezwa ndani ya Qur'ani vina ibra, vinatupa mazingatio. Ndani ya Qur'ani zimeelezwa ahkami, hukumu mbalimbali. Ndani ya Qur'ani kumeelezwa habari mbalimbali. Hizi zote lengo kubwa tupate mazingatio. Allah anawalaumu wanafiki na kuwaambia afala yatadabbaruna alqur'ana, kwa nini wanafiki hawaizingatii Qur'ani? Afala yatadabbaruna alquran, kwa nini hawaizingatii Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llah, laiti kama Qur'ani ingelikuwa inatoka kwa asiyekuwa Allah. Walau kana, laiti kama ingelikuwa Qur'ani min indi ghairi llahi, inatoka mbele ya asiyekuwa Allah. Ingelikuwa hii Qur'ani inatoka kwa mwanadamu, la wajadu fihi ikhtilafan kathira, ndani ya Qur'ani wangelikuta kupishana kulikokuwa kukubwa, wangekuta tofauti. Aya hii inasema hivi, aya hii inasema hivi, maelezo haya yanagongana na haya, maelezo haya yanatofautiana na haya, aya hii inapishana na aya hii. Lakini Qur'ani haipo hivyo. Na hii Qur'ani imeteremka ndani ya miaka 23. Qur'ani imeteremka ndani ya miaka 23. Miaka 13 Makka, miaka 10 Madina. Kama ingekuwa Qur'ani ni maneno ya mtu, mwanadamu hana uwezo wa kusema maneno miaka 13 yasitofautiane. Lazima maneno yake yatapishana tu. Alosema mwaka wa juzi halitakuwa sawasawa na atakaolisema mwaka huu. Na mwanadamu alivyo kwa ule usahaulifu wake, wala mwaka ni mwingi, anaweza jambo akasema jana, leo akasema tofauti. Sasa ile kuwa Qur'ani haipishani wala haigongani wala haitofautiani aya zake, maana yake haya ni maelezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama hata tukisema bana, hapana, Qur'ani hii ni maneno ya mtu, basi itakuwa huyo mtu akili yake ni kali sana kiasi ambacho maneno yake hayatofautiani, kitu ambacho hakipo. Mwanadamu anapitiwa na kukosea, mwanadamu anapitiwa na kusahau, kwa hiyo hawezi akasema maneno yasiyotofautiana. Na ndiyo maana leo katika mitandao mtu anaweza akasema maneno leo, kumbe mwaka wa jana alisema tofauti yake. Watu wanamletea klipu yake, wanasema naye bwana, mwaka huu wewe unapinga, lakini mwaka wa jana hili ulikuwa unalitetea. Ashasahau. Kwa hiyo haya maneno, Qur'an hii ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah anasema afala yatadabbaruna alquran, kwa nini wanafiki hawaizingatii Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llah, laiti kama Qur'ani ingelikuwa inatoka kwa asiyekuwa Allah, inatoka kwa mwanadamu, la wajadu fihi, wangelikuta ndani ya Qur'ani ikhtilafan kathira, tofauti nyingi. Aya hii ingekuwa inasema adhuhuri rakaa tatu, aya nyingine ingesema hapana rakaa mbili. Lakini kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah, hakuna khilafu, hakuna tofauti yoyote. Imamu anasema lau kana hadha alqur'anu mukhtalifan, laiti kama ingelikuwa hii Qur'ani inatofautiana, kama yazumu almushrikuna, kama wanavyodai washirikina, walmunafiquna, na wanafiki wanasema kwamba Qur'an ni maneno ya Muhammad, basi la wajadu fihi tanaqudan kabira, wangelikuta ndani ya Qur'ani kupingana kulikokuwa kukubwa. Fi akhbarihi, katika habari zake, maelezo yake na taarifa zake, wa nadhmihi, lakini ule mtiririko wake, wa maanihi, na maana zake zingelikuwa zinatofautiana. Walakinahu munazzahun dhalika an dhalik, Qur'ani imeepukika na kutofautiana. Walakinahu, isipokuwa Qur'ani munazzahun, imeepushwa an dhalika, na kutofautiana. Fa akhbaruhu sidqun, taarifa inayotolewa na Qur'ani ni ya kweli. Fa akhbaruhu sidqun, habari iliyosemwa na Qur'ani ni ya kweli. Wa nadhmuhu balighun, na ile tungo ya Qur'ani ina fasaha ya hali ya juu. Wa maanihi muhkama, na maana zake imara. Fadalla, ikajulisha ala annahu tanzilul hakimil hamid, kwamba Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa mwenye hikma mwenye kusifiwa. Hiyo ndiyo maana ya kusema Allah, afala yatadabbaruna alquran, kwa nini wanafiki hawaizingatii Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llahi, laiti kama Qur'ani ingelikuwa inatoka mbele ya asiyekuwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangelikuta ndani ya Qur'ani tofauti nyingi tu, aya zingelikuwa zinapishana na kutofautiana. Leo limesemwa hili, ukisoma mbele linapingana na lile ambalo limesemwa nyuma. Qur'ani haipo hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuwaeleza wanafiki na tabia zao, anasema wa idha jaahum amrun, wanafiki walikuwa inapowajia taarifa, wa idha jaahum amrun, walikuwa wanapojiwa na jambo minal amni, la amani, wakisikia kwamba Waislamu wameenda vitani, vitani walikokwenda huko wameshinda, wamewashambulia maadui, wamepata ngawira, awil khaufi, au zikiwafikia taarifa zenye hofu kwamba masahaba wa Mtume wamepigwa vitani, basi wao walichokuwa wanafanya adha'u bihi, wanaitangaza ile taarifa bila ya uhakika. Wakisikia tu masahaba wamepigwa huko, wanasherehekea, wanapita mitaani kutangaza Muhammad na watu wake wamepigwa. Na kama ikiwa wamesikia taarifa kwamba Muhammad ameshinda, wanatangaza kwa masikitiko, ah, nasikia ameshinda. Adha'u bihi. Hiyo ndio maana ya kusema wa idha jaahumul amr, na pale zinapowajia habari minal amni, zinazotokana na kushinda na kupata amani kwa Waislamu, awil khaufi, au wakazipata habari zenye hofu ndani yake, adha'u bihi, wanazitangaza. Imamu anasema idha jaa almunafiqina khabarun, wanafiki ikiwajia taarifa, min alakhbari, miongoni mwa taarifa, anil mu'minina, kuwahusu waumini, bidhafri, kama vile kushinda, walghanima, Waislamu wamepata ghanima, au nakba, au wakasikia kwamba bwana Waislamu yamewafika mateso huko vitani, walhazima, wameshindwa, adha'u bihi, taarifa hiyo wanaitangaza, ai kwa maana afshauhu, wanaieneza, wa adhharuhu, na kuidhihirisha, watahaddathu bihi, na wanasimuliana, qabla an yaqifu ala haqiqatihi, kabla hawajapata uhakika wa hiyo habari. Wakana fi idhaatihim lahu, na walikuwa katika kuieneza hiyo habari, mafsadatun ala almuslimina, ni kuleta uharibifu kwa Waislamu. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anatueleza tabia za wanafiki waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa wakipata habari ya ushindi wa Mtume au kushindwa kwa Mtume, habari hizo wanaanza kuzitangaza bila ya kuwa na uhakika nazo. Sasa Allah anasema walau rudduhu ila rasuli, laiti kama wangelizirejesha hizo habari kwa mtume mwenyewe, ya Rasulullah, hebu tueleze, mmeshinda huko au mmeshindwa? Walau rudduhu, lau wangelirejesha hizo taarifa ila rasuli, kwa mtume, wa ila ulil amri minhum, au wakazirejesha katika wale viongozi wao, kwa maana wale masahaba wakubwa wakubwa kina Abu Bakrin, Akina Umar, akina Uthman, akina Sayyidina Ali radhiallahu anhum, la'alimahu alladhina, wangelielewa wale ambao yastambitunahu minhum, wenye kutoa hukumu miongoni mwao. Kwa bwana, hizo habari mnazozisema ukweli wake ni huu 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 huu, au hizo habari mnazozisema hazina ukweli wowote. Na hii ina maana hapa si kila taarifa ambayo mtu atakayoisikia ina ukweli, na haitakiwi kwa Muislamu akisikia taarifa akaanza kuitangaza kabla hajaipatia uhakika. Na ndivyo hivyo hivyo katika masala ya dini, una masala huyajui, yarejeshe kwa wanaojua. Allah anasema walau rudduhu, laiti kama habari hizo wangezirejesha ila rasuli, kwa mtume, wa ila ulil amri minhum, na wangezirejesha hizo taarifa kwa wale viongozi katika wao, laalimahu alladhina, wangelizifahamu habari hizo wale ambao yastambitunahu, wanaotoa hukumu ndani ya hizo habari. Imamu anasema walau rudduhu, ay lau taraka haulai lkalama bidhalik, laiti hao wanafiki wangeliacha kuzizungumza hizo habari, alladhi balaghahum, ambazo zilizowafikia, waraddauhu ila rasulillah, wakazirudisha kwa mtume, wa ila kubarai sahaba, na wakazirudisha kwa wale masahaba wakubwa wakubwa, wa ahli albasairi minhum, na wale wenye miono katika wao, laalimahu alladhina yastakhrijunahu minhum, wangelifahamu wale ambao wanaotoa hukumu katika wao, ai kwa maana minar rasul, mtume, wa ulil amri, na wale viongozi, kwamba hizo habari zina ukweli kiasi gani au hazina ukweli kiasi gani. Na hapa tunaelekezwa, Qur'ani inatuelekeza kuyarejesha mambo kwa wale wenye uwezo na wanaoyafahamu. Ikiwa kuna jambo hulijui, ukaulizwa masala ya dini huyajui, yarejeshe masala hayo kwa yule anayejua. Si lazima wewe ukajibu, na si lazima ukatoa fatwa, na si lazima ukajibu masala ambayo wewe huna uwezo nayo. Qur'ani nataka watu wasioyajua wayarejeshe kwa wanaojua. Walau rudduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaula fadlullahi alaykum, na laiti kama sio fadla ya Mwenyezi Mungu aliyoiteremsha juu yenu. Walaula fadlullahi alaykum, laiti kama sio fadla ya Allah aliyoiteremsha juu yenu, wa rahmatuhu, na laiti kama sio rehma zake, lattaba'tumu shaitana, nyinyi mungelimfuata shaitani. Hapa wanaambiwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, laiti kama sikuteremshiwa Qur'ani, laiti kama sio kuletewa Mtume sallallahu alayhi wasallama, mungelimfuata shaitani, kwa sababu mungelikuwa hamuna muongozo. Na ndio maana watu wote wasiokuwa na Qur'ani, Mayahudi, Manaswara, wanaenda hovyo kwa sababu wameikosa Qur'ani. Kwa hiyo walaula fadlullah, laiti kama si fadla ya Allah, alaikum, aliyowaneemesheni juu yenu, wa rahmatuhu, na laiti kama si rehma zake, lattaba'tumu shaitana, nyinyi Waislamu mungelimfuata shaitani, illa qalila, isipokuwa wachache miongoni mwenu. Imamu anafasiri ay laula fadlullahi alaikum ayyuhal mu'minun, laiti kama siyo fadla ya Mwenyezi Mungu juu yenu enyi waumini, biirsali rasul, ya kuwaleteni mtume sallallahu alayhi wasallam, wa rahmatuhu, na laiti kama siyo rehma zake, biinzali alqur'ani, ya kuwateremshia Qur'ani, lattaba'tumu shaitana, nyinyi mungelimfuata shaitani. Kwa hiyo mtu akipata Qur'ani, akiwa na Qur'ani, huyo Kapata fadhila kubwa na rahma kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shaitani na vitimbi vyake sasa anavielewa kwa sababu Qur'ani inamuongoza. Kwa hiyo lattaba'tum shaitana, mungelimfuata shaitani katika lipi? Fima ya'murukum bihi, katika lile mnalo analowaamrisheni, min alfawahish, miongoni mwa ovu, illa qalilan minkum, isipokuwa wachache katika nyinyi. Hiyo ndiyo maana ya walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum shaitan illa qalila. Allah anaendelea kusema faqatil fi sabilillah, Muhammad pambana katika kulinyanyua neno la Allah. Faqatil fi sabilillah, pambana ewe Muhammad katika kulinyanyua neno la Allah. La tukallafu illa nafsaka, hulazimishwi isipokuwa nafsi yako. La tukallafu, hulazimishwi, hukalifishwi katika kwa kupambania dini, illa nafsaka, isipokuwa wewe ndio unalazimishwa. Hao watu wengine wakitaka kheri, hawakutaka basi, lakini wewe kwa sababu ni mtume tumekuteua, tunakulazimisha. Faqatil, pambana fi sabilillahi, katika kuipigania dini ya Allah. La tukallaf, hulazimishwi, illa nafsaka, isipokuwa nafsi yako wewe tu. Imamu anasema ay qatil ya Muhammad, pambana ewe Muhammad, liilai kalimatillahi, katika kulitangaza neno la Allah. Na hii ina maana da'wa, kulingania katika dini ya Allah. Usiseme madama watu wengine hawafanyi basi na mimi ninaacha. Utaulizwa wewe. Wao wasioyafanya wataulizwa wao, na wewe unachokifanya utaulizwa wewe. Kwa hiyo faqatil ya Muhammad, pambana ewe Muhammad, liilai kalimatillahi, katika kulinyanyua juu neno la Allah, walau wahdaka, hata kama upo peka yako. Fa innaka maw'idu nasri, hakika yako wewe umepewa ahadi ya ushindi. Wala tahtamu, na wala tahtamu, na wala usitoe umuhimu, usihuzunike, bitakhallufi almunafiqina anka, ile wanafiki wakakuacha peka yako, wewe ukawa unafanya kazi ya dawa. Waharidhil mu'minina, na lengine wahamasishe waumini. Waharidhil mu'minina ay shajji'uhum ala alqital, wahamasishe waumini katika kupambana. Waraghibuhum fihi, na wavutie, wape maneno na mambo ya kuwafanya wapende kupigania dini ya Allah. Asa Allahu an yakuffa ba'sa alladhina kafaru, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akazuia. Asa Allah, huenda Allah subhanahu wa ta'ala an yakuffa ba'sa alladhina kafaru, akazizuia nguvu za wale waliokufuru. Endapo waumini wataipigania dini ya Allah, nguvu za maadui zitapungua. Lakini ikiwa wao waumini wamekaa tu, nguvu ya maadui itaimarika na kuongezeka. Ndiyo maana Allah akasema asa Allah, huenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasema asa inapotumika na Allah subhanahu wa ta'ala yufidu tahqiqa, kwamba Mwenyezi Mungu atazuia, sio huenda. Asa Allah, Allah an yakuffa ba'sa alladhina kafaru, ataizuia nguvu ya wale waliokufuru. Imamu anasema hadha wa'dun min Allah, hiyo ni ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bikaffihim, ya kuwazuia makafiri. Wallahu ashaddu ba'sa, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu kubwa, wa ashaddu tankila, na ni mwenye kuadhibu adhabu iliyokuwa kubwa, na ni mkubwa wa kuadhibu. Wallahu, na Allah ashaddu ba'sa, ni mwenye nguvu kubwa, wa ashaddu tankila, na ni mwenye adhabu iliyokuwa kubwa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema man yashfa'a shafa'atan hasana, yoyote yule atakayeombea maombezi mazuri. Man yashfa shafa'atan hasana, yoyote yule atakayeombea maombezi mazuri, yakun lahu nasibun minha, atapata fungu katika maombezi hayo. Hapa ina maana kwamba kuna Muislamu mwenzako ana mahitaji kwa mtu fulani, ima kiongozi au mtu mwenye uwezo, na wewe unao uwezo wa kumfikishia maombi yake kwa huyo mtu, ukatoka mguu moja mguu pili mpaka kwa huyo mtu, bwana, nimekuja, fulani ana matatizo, naomba umsaidie. Basi tendo lako hili na wewe utapata fungu na thawabu katika maombezi hayo. Ndiyo maana ya man yashfa shafa'atan hasana yakun lahu nasibun minha. Imamu anafasiri kwa kusema man yashfa baina nnasi shafa'atan, yoyote yule atakayeombea kati ya watu maombezi, muwafaqatan lishar'i, maombezi hayo yanawafikiana na sheria, yakun lahu nasibun min alajri, atapata mtu huyo sehemu katika malipo. Kama alikwenda mtu kumuombea kazi akapata kazi, basi na yeye atapata thawabu ya yule bwana kupata kazi. Sawa. Waman yashfa'a shafa'atan sayyi'a, na yoyote yule ambaye atakayemuombea mtu mwingine maombezi mabaya, akaenda pahala mtu kumuombea apate kazi ya kuuza pombe, sijui apate kazi ya kufanya kazi baa, yakun lahu kiflun minha, hilo bwana fungu litakuwa kwake mwenyewe, dhambi ya hilo litakuwa kwake yeye mwenyewe, kajisababishia dhambi. Unapoenda kumuombea mtu ajira katika kiwanda cha bia, ukampelekea pale dokumenti zake, vyeti vyake vya masomo, akapata kazi, akawa manager pale kwenye klabu, kwenye kampuni ya bia, hizi dhambi umejisababishia wewe. Yule anapata ajira pale, lakini na wewe ulienda kumuombea ile kazi, umejisababishia dhambi. Kwa hiyo ina maana hutakiwi kumuombea mtu katika jambo la haramu. Yeye akifanya ile haramu na wewe huku unapata dhambi. Ndio maana ya kusema waman yashfa'a shafa'atan sayyi'a, na yoyote yule atakayewaombea watu maombezi mabaya. Kaja mtu anakufungua baa, anakufungua loji, anakufungua gesti, shehe, nimekuja niombee dua, biashara yangu iende. Wewe ukamuombea bwana, na wewe dhambi ya hilo unahusika. Ndio Allah anasema yakun lahu kiflun minha, atapata, kutakuwa na dhambi katika hayo maombezi. Imamu anasema man yashfa'a shafa'atan mukhalifatan lishar'i, na yoyote yule atakayeombea maombezi yanayokwenda kinyume na sheria, yakun lahu nasibun minal wizri, kutakuwa kwa mtu huyo sehemu ya dhambi, bisababiha, kwa sababu ya hayo maombezi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, wa kana Allah, na hakuwacha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, muqita, ni mwenye kufanya kwa viwango, ai muqtadiran, mwenye kukadiria. Fayujazi kulla ahadin, atamlipa kila mmoja, biamalihi, kwa matendo yake. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema na kutuelekeza adabu na namna nzuri ya kusalimiana. Wa idha huyitum, na pale mtaposalimiana na kuamkiana. Wa idha huyitum, na pale mtakapoamkiana, bitahiyatin, kwa maamkizi yoyote yale. Hapo tahia imekuja kwa nakira kufidisha umumi. Wa idha huyitum, na pale mtakapoamkiana, bitahiyatin, kwa maamkizi yoyote, fahayyu bi ahsana minha, basi salimianeni kwa maamkizi yaliyo mazuri mno, au rudduha, au rejesheni maamkizi yaliyokuwa mazuri mno. Muislamu akikutolea salamu, assalamu alaikum, basi wewe una khiari, ima useme wa alaikumus salam au useme wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ile fahayu bi ahsana minha, ahsana minha ni ile kusema wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, hiyo ndio ahsana minha, kwa sababu yeye kasema tu assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, kaishia hapo. Wewe unamsalimia kwa maamkizi mazuri zaidi kuliko aliyotoa yeye. Wa alaikumus salam la kwanza, wa rahmatullahi pili, wa barakatuh. Hiyo ni ahsan. Aliposema au rudduha, au rejesheni kama maamkizi hayo, ukajibu tu wa alaikumus salam, basi ukaishia hapo. Hiyo itakuwa au rudduha. Ahsana minha ni kuongeza maneno ambayo yeye alipokusalimia hakuyasema. Au rudduha maana kumjibu kama yeye alivyosalimia. Ndiyo maana ya kusema fa idha huyitum, mutakaposalimiana. Na hapo tunapata dalili kwamba Waislamu wanapokutana ni vyema kusalimiana. Bitahiyatin, kwa maamkizi yoyote yale. Fahayu, basi salimianeni. Biahsana minha, kwa maamkizi yaliyokuwa mazuri mno. Au rudduha, au rejesheni maamkizi kama hayo muliosalimiana nayo. Ai idha sallama alaikumul muslimu, muislamu atakapokusalimieni, faruddu alaihi, mjibuni. Faruddu alaihi. Na wanasema kutoa salamu si wajibu, lakini kuitikia salamu ni wajibu. Kumsalimia muislamu si wajibu, ni sunna, lakini akisha kukusalimia kuitikia ni fardhu, na wanasema ni fardhu kifaya. Kama mulikuwa watu 10, akaja mtu akawatoleeni salamu, hata kama akijibu mmoja basi dhambi zimedondoka. Lakini kama wote mmekaa kimya hamkujibu, wote mnapata dhambi, kwa sababu kujibu salamu ni fardhi, kutoa salamu ni sunna. Kwa sababu hapa amri imekuja katika kujibu salamu, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha. Kwa hiyo kujibu ndiyo amri, ndiyo wajibu. Kutoa salamu fa idha, ina maana inawezekana mkatoa au msitoe. Kwa imamu anasema idha sallama alaikumul muslimu, muislamu atakapokusalimieni, faruddu alaihi, basi mjibuni, biafdala, kwa salamu iliyokuwa bora zaidi, mimma sallama, kuliko ile aliyoitoa yeye, kuliko ile aliyoisalimia yeye. Au ruddu alaihi, au mjibuni, bimithli ma sallama, kwa mfano wa ile salamu aliyoisalimia. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ala kulli shay'in, amekuwa juu ya kila kitu, hasiba, ni mwenye kukihisabu. Ai, kwa maana yuhasibu alibada, Allah anawahesibu waja, anawahesabu waja, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, min a'malihim, katika matendo yao, as-saghira, tendo dogo, wal kabira, na kubwa. Allahu la ilaha illa hu, Allah hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Allahu, Allah, la ilaha illa hu, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. La yajma'annakum ila yaumil qiyama, wallahi atawakusanyeni siku ya Kiyama. La yajma'annakum, hiyo ni qasam min Allah, ni kiapo hicho. La yajma'annakum, wallahi atawakusanyeni, ila yaumil qiyama, atawakusanyeni siku ya Kiyama, atawakusanyeni siku ya Kiyama. La raiba fihi, hakuna shaka ndani ya siku hiyo. Waman asdaqu min Allahi haditha, na ni nani huyo aliye mzuri mno wa maneno kuliko Allah? Waman asdaq, na ni nani mkweli mno min Allahi kuliko Allah haditha, kimazungumzo. Maana yake la ahadan asdaqu fil hadithi wal wa'd min Allahi rabbil alamin, hakuna, la ahad, hakuna yoyote asdaqu, aliye mkweli mno, fil hadithi, katika mazungumzo, Walwaadi, na ahadi, min Allahi rabbil alamin, kuliko Allah bwana wa ulimwengu. Hiyo ni lafdhuhu istifham wa maanahu nafyu. Wa man asdaqu min Allahi haditha, maana yake hakuna yoyote asiyekuwa Allah aliye mkweli wa mazungumzo. Ndio maana ya wa man asdaqu min Allahi haditha, ay la ahada asdaqu, hakuna yoyote aliye mkweli fil hadithi wal wa'di, katika mazungumzo na ahadi, min Allahi rabbil alamin, kuliko Allah. Mwanadamu anaweza akaahidi asitekeleze ahadi yake. Mwanadamu anaweza akwambia jambo kumbe anakuongopea, si mkweli. Ndiyo maana ya kusema waman asdaqu min Allahi haditha, ay la ahada asdaq fil hadith, hakuna yoyote aliyemkweli katika mazungumzo, wal wa'd, na kutoa ahadi, min Allahi rabbil alamin, kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, bwana wa ulimwengu. Imamu alipokuwa anafasiri aya hii ya Allahu la ilaha illahu, anasema hadha qasamun min Allah, hiki ni kiapo kutoka kwa Allah. Aliposema la yajma'annakum, ni kiapo kutoka kwa Allah, bijam'i lkhalaiqi, ya kuwakusanya viumbe wote, yaumal maadi, siku ya Kiyama. Ameapa kabisa Allah, la yajma'annakum, wallahi atawakusanyeni. Hiyo ni qasam, ni kiapo hicho, min Allahi, kutoka kwa Allah subhanahu.
Maana yake huyu anafanya maasi. Sasa hukumu ya hayo atakwenda kukutana na mwenyewe aliyefaradhisha hiyo ibada. Ni sawa sawa na yule mtu ambaye anayeacha kuswali, zinapita tu swala, zinapita tu, zinarundikana tu, zinajaa zinajaa, tunakutana mwenyewe aliyemuumba na aliyetoa amri ya ibada ya sala. Sisi cha kumfanya hatuna. Umeeleweka vizuri bwana? Lakini lingine swala la kuzuia damu haidh ili mwanamke aweze kufunga, hili jambo lina makosa, ingawaje kuna baadhi ya wanachuoni wanaruhusu, hasa kwa akina mama wale wanaokwenda kutekeleza ibada ya hija, kwamba wanasema wanaweza kutumia dawa ili wasikose kufanya tawafu, sababu kutufu ni nguzo katika nguzo za hija. Lakini kauli yenye nguvu na ulama walio wengi wanasema hairuhusiwi mtu kutumia, mwanamke kutumia dawa eti aweze kutekeleza ibada, kwa sababu kitendo cha kutumia hizo dawa kuzuia ule uchafu, kwa sababu damu haidhi ni damu chafu, kuizuia maana yake ni kuleta madhara, na Uislamu umekataza wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize wenyewe katika maangamivu. Kwa hiyo mwanamke haruhusiwi kula kuchoma sindano wala haruhusiwi kula dawa ili kukata damu ya haidhi aweze kutekeleza ibada. Aliyeweka ibadati ndiye aliyeruhusu wanawake wale mchana wa Ramadhani wakiwa katika kipindi cha haidhi. Yeye anajua maslahi zaidi kuliko huyo mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo ile kutoka damu ya haidhi ndiyo maslahi kwa huyu mwanamke kuliko kuilazimisha iendelee kubaki uchafu ili aweze kufunga. Kwa hiyo ni makosa na haikubaliki kisheria. Wallahu a'lam. Naam.
Salamu alaikum. Mimi swali langu liko katika nguzo moja. Kwenye nguzo za imani tunasema kadari ya kheri na ya shari inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na huku pia tunaona ikasema pia mbele kidogo pia mbaya kwa kama faminafsika. Sasa hapo ile mbaya, kwani haina munasaba pamoja na ile kadari ya shari?
Hapo jibu lake ni maelezo yafuatayo. Maana unaweza kuona kama vile kuna tanaku, kuna mgongano kule katika nguzo za imani, wa antumina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah. Huu Qur'an inasema ma asaba min hasanatin fa min Allah wa ma asaba min sayyi'atin fa min nafsik. Mbona kuna mgongano, si ndio hivyo bwana? Lakini aya jana pia ndio hiyo, qul kullun min indillah, tumesoma kule fama lihai alqaum fama lihai alqaum la yakaduna yafqahuna haditha. Mbona kule Allah anasema yote yanatoka kwake, alafu hapa wama asaba min sayyi'atin fa min nafsika, inakuwaje? Sheikh amejibu, sikutaka kuyasoma maelezo haya tu. Anasema la ta'aruda baina qawlihi ta'ala, hakuna mgongano kati ya kauli yake Allah aliposema kullun min indillahi, sawa, ay kullun min alhasanati wasayiati, kwamba kila kheri na ubaya watoka kwa Allah, si ndio hivyo? Wa baina qawlihi, na kati ya ile kauli yake Allah aliposema wama asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, hakuna mgongano, sawa. Kwa nini? Idhil ula, kwa sababu ile aya ya kwanza ile qul kullun min indillah, ala alhaqiqati, kwamba uhalisia, ay khalqan wa ijadan, kwamba uumbaji wa uovu na wema watoka kwa Allah, kupatisha uovu na wema yote yatoka kwa nani? Kwa Allah, sawa. Wathania, lakini la pili, tasabuban wa kasban bisababi dhunubi, kusababisha uovu na ubaya, kufanya ubaya, kupatikana ubaya, haya yatokana na madhambi, na haya madhambi anayafanya mtu mwenyewe. Mwenyezi Mungu kaumba kheri na kaumba shari.
Hii inaingia katika ile qul kullu min indillah. Lakini ma asabaka min sayyi'atin, ile kufanya dhambi ni wewe mwenyewe, sio Mungu. Kwa hiyo hakuna taarud, hakuna mgongano kwa mbona huku Mungu anasema haya anayafanya yeye mwenyewe, alafu huku tena mabaya anayafanya mwanadamu. Inakuwaje? Katika kuyaumba mabaya na kuumba kheri kaumba Allah, lakini katika kufanya ni mwanadamu mwenyewe mabaya ndiye anayeyafanya kwa mikono yake. Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo hakuna mgongano katika hayo ayafanyayo Allah na anayoyafanya mwanadamu. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، وقد عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، والحمد لله رب العالمين.